Hii watu hii wanajifanyanga. Eh? Fanyanga sana. Wakati atakanyaga tu hii kitu anakuwa kipofu, eh? Kanyaga tu anakuwa kipofu. Tuone kama ataweza kwenda kwa hiyo makazi yake. Eh? Kama ataweza kuonyesha upendo, tuone kama kibibi bado kitakaa naye, kitamuacha. Akishakuwa kipofu, kimwanamke kitamuacha. Eh? Hii kwanza bado wamelala. Eh. Basi.
Hai, masaa imekimbia, nakwambia saa 1 imefika kitambo.
Hey, siku hizi masaa inasonga haraka na hii jacket yangu.
Hey, kumbe uko tayari, hata naona umeniletea jacket kitambo.
Kuna baridi unajua.
Sasa unajua nafaa ni ripoti ofisi saa 1 sharp. Na sasa hiyo saa 1 imenipata hapa. Hey, na unajua ule banaja wetu siku hizi anakuwa kisirani kisirani.
Lakini
Sasa si uache uniwachilie tu mimi niende, wewe ushughulike shughulike.
bado hatujaomba. Si tuombe kwanza.
Ah, sio umeomba. Sio umeomba, wewe tunaomba kila wakati.
Hata kama nimeomba lazima tuombe ndio utoke.
Oh, aki nimechelewa.
Mungu akutangulie. Gari zenye unatumia ni zimeundwa na binadamu, inafaa tu tuombe.
Nimechelewa kabisa. Nimechelewa. Kama umeomba wewe ni mke wangu. Kama wewe uniagi tu mimi niende.
Lakini maombi ni dakika tu mbili.
Maombi yako Mungu. Maombi yako Mungu anajibu.
Usiibie Mungu maombi.
Maombi yako Mungu anajibu. Wewe ni sindikisha tu ubaki poa.
Ai!
Wacha mimi niingie job. Sawa sawa. Asante, usijali.
Mungu akutangulie tu kwa sababu umekataa kuomba.
Ya, hiyo maombi yako tunaamini. Tuna imani kabisa. Tunajua.
Hata kama ungeomba tu haingetake muda mwingi.
Tunajua. Eh?
Kama ushachelewa umechelewa.
Lakini wacha nikimbie tu. Mungu atajibu tu, Mungu atanitangulia. Hii imani yako.
Kama umekataa, sawa basi kimbia tu.
Sawa. Uniwachilie. Wacha mimi niende. Mungu atanitangulia.
Hata kama umekataa maombi ni sawa tu.
Ai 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 ai. Ai, nani?
Ni nini?
Sioni.
Huh?
Sioni.
Hebu wewe acha mchezo za asubuhi asubuhi ni nini?
Sioni, si mchezo, sioni.
Imekuwaje unatoka tu nje na unaniambia uoni?
Sioni. Sioni. Uko wapi?
Eish. Shetani ashindwe.
Uko wapi? Uko wapi?
Pita kwa nyumba tuombe. Itakuwaje? Mzee wangu anatoka asubuhi anaenda kazini, anafika kwa mlango. Kila misukumo nakataa katika jina la Yesu. Kapate kushindwa. Ai! Roho ya waganga wachawi nakataa na katika jina la Yesu kapate kushindwa. I rebuke evil spirit in the name of Jesus. Hey, Yesu wewe ni Mungu. Yesu unaweza. Kila mipango ya shetani naiondoa katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya mwanadamu imepanga, amekuja ameweka madawa hapa kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mzee yangu, kwa ajili ya mimi. Shetani, asubuhi ya leo hautanipata. In the name of Jesus nakukataa katika jina la Yesu. Acha nirudi ndani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako asubuhi ya leo. Naamuru ule shetani wa roho ya upofu, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu Kristo. Shetani, hauna mamlaka katika nyumba yangu, hauna mamlaka juu ya mume wangu, hauna mamlaka juu ya familia yangu, na kuondoa katika jina la Yesu. Toka! Receive healing in the name of Jesus Christ. Oh Father, oh Father, thank you Jesus.
Nimeona, nimeona, nimeona.
Thank you Lord.
Ai, nimeona.
Hey, thank you Father.
Na kumbe uliniambia.
Unaona?
Naona.
Nikikwambia maombi ni ya maana usikie.
Uliniambia pole. Ai.
Nilikwambia before utoke asubuhi kwa nyumba unaomba.
Kuanzia leo, kuanzia leo. Tunaona hata hiyo maraka yote sasa, hata hiyo kazi nini.
Unaona saa hii muda yenye tumetumia hapa ni mingi kushinda yenye tungeomba.
Kumbe maombi ni ya maana sana.
Ni ya maana.
Mke wangu, shikilia tu hapo. Kwetu ndio sasa hii maombi kabisa kuanzia leo.
Pia wewe unisaidie kwa maombi.
Mimi ni Mkristo kabisa, tutaendana na wewe kwa ushirika ya mama ya kila mahali pote.
Sasa unaona? Kuna mtu alitega vitu huko.
Unifundishe kuomba kabisa. Kumbe mtu aliteka, unajua hata sikuona, ulienda ukapata.
Ni kazi ya binadamu.
Ulienda ukapata vitu.
Nilipata. We mwenyewe ungeweza kwa ajili ya wewe ni weak.
Ndio vizuri kuoa, ndio vizuri kuoa mtu mwenye ameni. Asante, umeniponya kweli.
Karibu.
Asante sana.
Unaona, utatusaidia kuomba kwa hii wiki nzima mpaka mwisho asubuhi, wewe ndio unatusaidia kuomba.
Utanifundisha?
Kuomba lazima tu nikufundishe.
Basi.
Unakataa sasa hivi tumetumia muda mwingi.
Na nimesikia kuna nimekuwa na nguvu.
Mpaka nasikia kurukaruka tu juu, nimeshukuru Mungu.
Inafaa uingie hata kwa magoti uombe Mungu saa hii umshukuru.
Nitaanza kabisa. Hey.
Eh.
Yes. Yes. Yes.
Every evil power we reject in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
We rebuke.
Yes.
Oh Father.
Yes. Dali, kuja, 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 kuja. Hey, ni nini? Nakataa nguvu za giza, nguvu za shetani. Hii mlango kama kuna nguvu za kiuchawi, kama kuna nguvu za uganga, tumekataa na tumeng'oa.
Shetani. Katika jina la Yesu. Toka.
Shetani ana mamlaka. Hii boma imezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Hii boma imezingirwa na nguvu na uwezo na mamlaka ya kutoka mbinguni.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Sijui wewe ni nani na umekuja kufanya nini hapa, lakini tumekukemea hiyo shetani iende kabisa.
Yes. Ushinde katika jina la Yesu.
Wewe ni nani?
Watoto wangu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh.
Mm.
Naomba mnisamee sana.
Mm.
Huyu Mungu wenyu mwenye mnaomba, ni Mungu wa ukweli kweli kabisa.
Umekosa nini? Mm. Asante Yesu, tunakushukuru Mungu.
Ile vituko nimefanya hapa hata ndio inanihukumu mimi, inaniumiza.
Thank you Jesus.
Wa!
Mm.
Elezea vituko gani hizo?
Unajua nilikuwa nimeona hii upendo wenu iko juu sana.
Mhm.
Nilikuwa ninaweka dawa muachane, lakini ile maombi mnaomba.
Oh, wewe ndio mwenye ulete vitu hapa vikuangamize.
Mimi ndio niliweka hivi vitu eh.
Tunasema hapa kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za
Nilitaka hata ukue
Nguvu za giza
Mungu.
kipofu bibi yako akuache.
Nguvu za giza zitoke katika jina la Yesu.
ushindwe
Haki Mungu
Hapa nguvu za
katika jina la Yesu.
anisaidie.
giza hazina mamlaka hata kidogo. Hapa kuna nuru.
Wenyewe Mungu wenyu
Mm. Mama, na wewe si ni mama tu mkubwa, kwa nini unatuhangaisha?
Hebu muongeleze, muongeleshe.
Mungu wenyu kweli.
Mm.
Nimeamini Mungu mnaomba ni Mungu wa kweli.
Mm. Hautarudia sasa.
La. Mungu anisamehe.
Basi.
Umekubali Yesu?
Nimekubali kabisa.
Utakubali utukuombe?
Kabisa.
Muombe kama mkubali Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu Mungu wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, na imedhihirisha wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Hizo nguvu zishindwe katika jina la Yesu. Yesu. Ndio.
Tumeng'oa nguvu za giza katika jina la Yesu kaweze kushinda.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mponye dada huyu, kwa maana mama huyu amesema ya kwamba amekiri na hatarudia tena.
Ponya.
Ile nguvu kama ni za ukoo, kama ni za familia, tumeing'oa na akuwe huru katika jina la Yesu.
Tunavunja.
Pona sasa na nguvu hizo zitoke, nguvu za giza, na ukuwe mtu mzuri sasa.
Oh.
Wewe ni mama mzuri, mama ya nguvu, mama uko na nini?
Tupende kanisa, upende Mungu.
Saidia
Asante sana.
Hizi mambo ya ushirikina haina faida.
yeye alafu mwelekeze mahali kanisa liko,
Haina faida.
Asante sana.
sababu ni mama mwenzako.
Mm.
Asante sana.
Mama, kwa nini unafanya hiyo mambo? Hiyo mambo ni ya kitambo, ni ya zamani, iliisha.
Asante sana.
Mm?
Nimewacha kabisa.
Hata ukuje Jumapili kanisani tukuombee. Mm.
Nitakuja msichana wangu.
Ukuje, hata unakuja unanitembelea, tunasoma Biblia, tunafunzana.
Nitakuja. Sawa, nitakuja.
Mambo ya ushirikina isaidii, pita mama.
Nitakuja msichana wangu.
Mm. Sawa.
Asante sana.
Sawa, enda vizuri.
Haya.
Okoka. Kubali Yesu. Wah. Mungu tu tuokoe watu wako. Wamama kama hao wamekuwa wakubwa, hao ndo wazazi wetu na wanatuonea wivu. Mungu waokoe. Hawa ndo wanastahili watusaidie, waache wivu, sisi ni watoto wadogo. Watuweke kwa msingi wa Yesu, wanafanya vitu kama hii ya ushirikina. Lakini Yesu atatenda.